Na tukiachana na hayo, Rais William Ruto amesisitiza umuhimu wa kuheshimu na kulinda haki ya kuabudu, akibainisha kwamba serikali haitakubali vizuizi vyovyote vitakavyokiuka uhuru wa kuabudu. Ruto amekosoa mswada wa mashirika ya kidini wa mwaka 2024 uliotolewa na seneta wa Tana River Danson Mungatana na kuhakikishia kuwa viongozi wa kidini kuwa serikali imejitolea kulinda katiba inayohakikisha uhuru wa kuabudu.
Rais William Ruto amehakikishia kanisa kuwa serikali yake haitaruhusu uhuru wa kuabudu kuzuiliwa katika kipindi ambacho kuna mapendekezo ya kuweka kanuni za kudhibiti maeneo ya kuabudu nchini. Akiongea wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Milimani Nairobi, Rais Ruto alisema kuwa atahakikishia kanisa linalindwa kuabudu kwa uhuru, akionya wale wanaotaka kuzuia mazoezi ya kidini.
Christians, as different religions, we will make sure that we protect the freedom of worship in Kenya. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward.
Ruto aliongeza kuwa viongozi wa dini wanapaswa kuacha kujitengenezea sera zao jinsi ambavyo wanataka kusimamiwa. Kauli za rais zimetolewa wakati ambapo kuna mapendekezo ya mswada unaopendekeza kuanzisha kanuni za tabia ambazo zitataka makanisa kutoa taarifa ya kifedha kila mwaka kwa serikali ili kukabiliana na itikadi kali na dini za ulaghai.
Religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner.
Mswada wa mashirika ya kidini wa mwaka 2024 uliwasilishwa kwa Rais Ruto tarehe 30 Julai, ukipendekeza kuanzishwa kwa tume ya masuala ya kidini ili kusimamia masuala ya dini. Kila shirika la kidini Kenya linatakiwa kuwasilisha tume hiyo taarifa za kifedha, hesabu, orodha ya wanachama na nyaraka nyingine zitakazohitajika. Pendekezo hili limelaaniwa vikali na viongozi wa dini, wengi wakisema kwamba linaviweka vituo vingi vya kidini katika hatari ya kufungwa. Dennis Munyi, Runinga ya KU.